Mwaka 2022 umekuwa mzuri zaidi kwa mwanadada Tanasha Donna ambaye alifahamika zaidi baada ya kuachia nyimbo na Diamond Platnumz, lakini pia baada ya kuzaa na msanii huyo wa WCB na CEO, stori zake zilikuwa kubwa sana na kupelekea kupata umaarufu mkubwa East Africa. Lakini mabadiliko yaliyokuja kwa mwanadada huyu, aliamua kuachana na kila mtu alimove on na maisha yake, na hivi karibuni tumeona kabisa Omah Lay akiwa nchini Kenya anamendea mendea mwanadada huyu. Sasa kitu ambacho kimeweza kudhihirisha ukweli huo wa kwamba hivi sasa Tanasha Donna anaweza akawa kwenye mahusiano na Omah Lay ni baada ya kushare location moja. Tunajua kabisa Omah Lay hana show yoyote kule Kenya, lakini alienda kupokea mwaka huko kwa jinsi dalili zinavyoonyesha, na hakuwa mwenyewe, alikuwa na mwenyeji wake ambaye ni Tanasha Donna. Sasa ni kwa nini nasema alikuwa yuko na Tanasha Donna? Ukiangalia video au picha ambazo wameshare wawili hawa, utagundua kabisa hawa wawili siku hii walikuwa wako pamoja. Sasa utaangalia vizuri hapa kwenye upande wa Omah Lay, aliweza kushare picha ikionyesha location ambayo iko karibu na beach hivi, na ni location moja ambayo inapatikana huko Kenya. Kutokana na picha alizokuja kuposti hii leo, ni picha ambazo zinaonyesha kabisa yupo karibu na mwanadada huyo. Lakini pia ukiachana na Omah Lay kushare hizo picha, Tanasha Donna na yeye alishare video. Unaona, baada ya kushare video hiyo, video ikionyesha location ile ile ambayo iko Omah Lay, ina maana kama ni chumba basi walikuwa kwenye chumba kimoja. Na hii imedhihirisha kabisa kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano. Ukiangalia muda ambao alishare Omah Lay ni muda wa mchana, lakini pia ukiangalia muda ambao alikuja kushare Tanasha Donna ni muda wa usiku. So hii inadhihirisha wawili hawa kwa siku hizi mbili wako pamoja na wanaendelea kufurahia pamoja. Lakini kwa mimi naona ni jambo zuri zaidi kwa sababu Tanasha Donna amekuwa akipitia mambo mengi na kuna story ambazo zilitoka kwa meneja wake. Aliweza kuongea Tanasha Donna baada ya kuachana na Diamond Platnumz, kuna vitu vingi viliweza kutokea kwake na hakuwa sawa kisaikolojia. Hivyo hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa aliyekuwa meneja wake. Lakini hivi sasa tunaona kabisa Tanasha Donna ana ukaribu mkubwa na Omah Lay, na hii inaweza kuwa nafasi nzuri kwa dada huyo kuanzisha mahusiano mapya. Na je, kama wapo kwenye mahusiano, kwa nini wanafanya mahusiano ya siri, yani yapo kimya kimya? Tuachie wao, ndo wanajua ni kitu gani ambacho wanakipanga. Lakini pia ni vizuri ujue unapokuwa star unaangaliwa na watu wengi. Sasa mapenzi yako ikiwa hadharani afu mkaja mkaachana kwa muda ambao haujawa mrefu sana, inaweza kuletea matatizo pia, watu wataendelea kuhoji, na pia wewe ni kioo cha jamii, kwa hiyo inaweza kuletea utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo kama wanaamua kuficha mahusiano yao hayo ni jambo zuri pia kwa upande wa mimi ninavyoona. Niambie wewe mdau wa Msasa Media, unaonaje kwa jinsi hawa wawili na kwa jinsi ambavyo tumejaribu kuconnect matukio ya hizi siku mbili ya kukaribisha mwaka 2022, na tumeuanza tayari, tuko siku ya tatu sasa tunaenda. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana na ni hongera sana kwa mwanadada Tanasha Donna, lakini pia hongera kwa Omah Lay kuweza kulisimamia hii swala katika hivyo tunavyoliomba liwe, na kama mapenzi yapo basi yatakuwa wazi tu. Tunaamini kabisa mapenzi huwa hayafichiki. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu inakwenda kwa Msasa Media. Lakini kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Lakini pia tuko na website ni www.msasaonline.co. Nilikuwa na mimi KEVOHARD, nikutakie wakati mwema. Msasa kisasa zaidi.